Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Vidokezo vya Ndoa ya Kikristo Yenye Mafanikio. Nimekwisha ongelea sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Hii ni sehemu ya nne na ya mwisho katika mtiririko wa somo hili, na leo nataka niongee tu kidogo kwa kifupi nianze na hiki kidokezo cha kwanza. Kidokezo cha kwanza ambacho ni cha muhimu sana kinatokana na jambo hili. Mimi nilikuja kugundua wakati fulani huko nyuma nikiwa kijana ya kwamba ndoa kwa kweli haijengwi hasa kwa mapenzi tu, kwa kuwa mnapendana, lakini ndoa inajengwa kwa hekima. Kwa hiyo utaona ya kwamba ndoa nyingi vijana katika Wakristo wengi, na hili pia litawagusa wachungaji watusaidie, kwamba vijana wengi wanaingia kwenye ndoa hawana mafundisho yoyote kuhusu taasisi hiyo, hawana mafundisho yoyote, hawana elimu yoyote kuhusu eneo hilo, labda elimu ndogo tu. Na hata neno la Mungu mahali pengine nasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, au ndoa sasa ningeweza kusema zinaangamia kwa kukosa maarifa, yani kwa kukosa elimu ile. Kwa hiyo ni muhimu sana ndoa kuwa kupata elimu kupitia semina kanisani, semina papo utasikia za ndoa, bora umeamini ni huduma nzuri. Soma vitabu mbalimbali kuhusu ndoa, kuhusu mahusiano, itakusaidia. Kwa mfano, kuelewa mume na mke wanafikiri vipi. Wanafikiri kitofauti sana. Kwa hiyo hapo usipoelewa unaweza ukasema mume wangu anisikilize au mke wangu ananidharau, kwa sababu ya kukosa yale maarifa au ile elimu. Kwa hiyo pateni elimu kadiri iwezekanavyo kwa ndoa zilizokomaa zenye mfano mzuri, watu waliofanikiwa, watu wa Mungu. Ulizeni, pateni mashauri, na yale mashauri yatawajenga. Utaona watu wengi wanatalikiana, lakini wanasema tulikuwa tunapendana. Akiusa mimi nilikuwa nampenda, hata tumeachana nilikuwa bado nampenda. Kwa nini sasa wameachana? Sababu upendo tu, ule mapenzi hayatoshi kushika ile ndoa. Kinachoshika ndoa ni ile hekima. Ndio maana mahali pengine nasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mtu mwenye, kwa maana angekuwa na hekima asingeibomoa. Kwa hiyo basi, hii ina maana gani? Tupate elimu kama kidokezo cha kwanza kuhusu taasisi ya ndoa na mahusiano. Kwa sababu hekima ni nini? Hekima ni kutekeleza yale maarifa uliofundishwa. Unapoyatekeleza na yanakusaidia, ndio hekima hiyo. Sasa utatekelezaje hekima kama huna maarifa au hujapata ile elimu? Kwa hiyo ni muhimu sana, hata ikibidi kama mnaona mahusiano yameshindikana, tafuta mshauri, kansela wa kiroho wa Kikristo akusaidie.
Teachers, please pardon the interruption. At this time, please release all JV football players to the gym.
Kwa hiyo ni muhimu sana kupata maarifa kwa ajili ya kuijenga ndoa yako kwa hekima.
JV football players to the gym. Thank you.
Kwa kufikia hapo, hiyo nimemaliza kidokezo cha kwanza. Sasa tunaendelea kidokezo kingine. Kidokezo cha pili ni kuhusu ushauri. Ushauri kwa mume na ushauri kwa mke. Ni hatari sana kwa mume na mke au mume au mke kuchukua ushauri kutoka nje kwa marafiki, hususan ambao hawamjui Mungu, au hata kuna wengine wanamjua Mungu lakini bado hawana mifano mizuri ya kuigwa. Kwa hiyo ushauri wangu ulikuwa ili kuimarisha uhusiano wako wewe mume na mke. Kama kuna ushauri wote utapata zaidi, kwanza uwe ni kwa Roho Mtakatifu, kwa kumwomba Mungu na kwa kuongea na mume wako au mke wako. Lao ikishindikana, unapopata ushauri basi upate kutoka kwa watu wanaomjua Mungu na hususan ambazo ndoa zao ni nzuri, zina mfano. Kwa hiyo ni muhimu sana hilo, watu wa Mungu muhakikishe mnapata ushauri kutoka kwa watu ambao wana sifa njema na wana mifano mizuri ya kuigwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha mume na mke, kama unahitaji ushauri kutoka nje ya maeneo hayo niliyoyasema, basi hakikisha unapata kwenye ndoa yenye mfano mzuri, kwa sababu mtu anaweza kukupa tu kile ambacho anacho, lakini kama hana hawezi kukupa. Kwa hilo ni la muhimu sana. Hicho ni kipengele cha pili. Na kipengele cha tatu ambacho ni cha muhimu sana ni kipengele kile ambacho kinahusu upendo wako mume kwa mke wako mnapokuwa na watoto, na upendo wako mke kwa mume wako mnapokuwa na watoto.
Imetokea mara nyingi kwamba ndoa nyingine unakuta mke alikuwa anapendana na mume wake vizuri sana wakiwa bado wameoana, hawana mtoto. Mtoto anapokuja kuingia, mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu, mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu au watoto, lakini hawaji pale kuchukua nafasi ya upendo wa baba au upendo wa mama. Unakuta wamama wengine wakishapata mtoto, basi upendo unahamia kwa mtoto na baba anawekwa mwisho kwenye kila kitu na anapuuzwa. Mtoto anakuwa ndio lulu, anakuwa ndio namba moja. Hili haipaswi kuwa vile, kwa sababu mtoto ni zawadi, lakini ndoa haswa inaungwa na mume na mke. Kwa hiyo lazima sisi wazazi tukitaka hata kuimarisha wa familia zetu, ni muhimu watoto wajue baba anampenda mama kuliko sisi, na mama, watoto wajue mama anampenda baba kuliko sisi, ndiposa watamheshimu baba, na wakijua pia kwa mama watamheshimu mama. Na kwa hiyo hawatachukua hiyo nafasi kutaka kuwagonganisha, kwa sababu wanajua mnaheshimiana. Na hili ni muhimu kwa sababu mi naamini hesabu kubwa utatoa. Huyu mtoto ni mtumishi wa Mungu ameletwa. Ukishamlea akiweza kujitegemea akajua la kufanya, sana sana naamini utaulizwa juu ya mke wako au mume wako, kwa sababu yule atakuwa kujibu mbele za Mungu, ameshakuwa mtu mzima. Lakini sasa kuna watu ambao inakuwa ni mama ni mtoto tu, baba anadharauliwa, hata kama kusikilizwa hasikilizwi. Unaona, ni sawa kama mtoto analia ukaacha kumsikiliza mzee, lakini kama halii lazima uonyeshe, na watoto wakijua tu kwamba mama unampenda mtoto kuliko baba, watatumia nafasi kumdharau baba na haitajenga uhusiano wako wewe kama mke. Kwa hiyo ni ushauri wangu muhimu sana, hicho kidokezo cha tatu na cha mwisho. Na kwa kufikia hapa ndio nimefikia tamati ya series hii ya ndoa, vidokezo vya ndoa ya Kikristo yenye mafanikio. Na kufikia hapa, Mungu awabariki. Nikipata somo jipya nitakuja tena. Kwa heri sana, na Mungu akutie nguvu katika ndoa yako. Fata hii awamu ya kwanza, awamu ya pili na ya tatu, na hii ni ya nne. Ninaamini itakusaidia. Kuna ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika: uzinzi, uasherati, udanganyifu wa fedha, mambo ya kujamiana. Haya yote ni sababu mojawapo kubwa, pamoja na mawasiliano, ambapo watu wengi wamepoteza ndoa zao. Na kwa kumalizia tu, hiki ni kidokezo cha ziada ambacho sisemi ni cha nne. Hiki kidokezo ni cha ziada tu ambacho ni cha kumalizia, nacho ni muhimu sana. Na katika hiki kidokezo nilikuwa nataka kudokeza kwamba ni muhimu sana mume na mke mnapokuwa katika ndoa yenu, basi muhakikishe ya kwamba wakati wote mnamuomba Mungu pamoja mnapokuwa na hitaji, na mahitaji yenu muhakikishe ya kwamba mnaweka ni siri yenu katika familia. Msitoe siri za familia nje, kwa sababu kwa kufanya vile watu wanaweza kutumia zile kuwahujumu. Kwa hiyo kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Hadi wakati mwingine tutakapokuwa na series mpya, somo lingine. Kwa heri.